Kwa majina naitwa Leana Biela. Najivunia na ninafurahi kwa kuwa bidhaa zetu ni bidhaa ambayo imepokelewa vizuri, lakini pia kuona mpaka wametukubali tuwe kwenye maonyesho kama haya, ina maana bidhaa imepiga hatua. Kwa kama imepiga hatua, ni bidhaa ambayo inaleta furaha au inaleta mafanikio katika jamii yetu, na ni bidhaa ambayo inapendwa, ni bidhaa ambayo inaleta utofauti katika mkoa wetu wa Manyara.
Kwa majina naitwa Genevieve Msawa, natokea Mati Super Brand. Kweli ninajifunza mengi, nafurahi na enjoy kuona wenzangu wanafanya tofauti na mimi pia najifunza kwenye mabanda. Nimetembelea, nimeona vitu vingi kama vitu vya asili. Ukitembelea kwenye mabanda ya Mati Super Brand unaona vinywaji aina tano. Tuna vinywaji aina tano. Tuna Tanzanite Premium Vodka, tuna Steady Pineapple, tuna Strong Tanzanite, tuna Steady Pineapple, tuna Strong Coffee.
Mheshimiwa Rais ameitangaza Manyara kwa asilimia kubwa sana, hasa upande wa vivutio vilivyopo katika yetu wetu wa Manyara. Mkoa wetu sasa hivi umefunguka na unaendelea kufunguka. Hali ya biashara kwa sasa, biashara wanafanya biashara kwa amani, utulivu wa kutosha, na tunalipa kodi kwa wakati. Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais alishaweza kufungua masuala ya tour, yani uwekezaji upande wa watalii, nilikuwa ninaomba kwa sababu mara nyingi mnakaa nayo, ukifika basi mwambie kitu kimoja. Kwanza mwambie tunamshukuru kwa kukubali kwamba uwanja wa ndege ujengwe mkoa wa Manyara. Na pili mwambie tunamshukuru kwa jinsi alivyosema tutafungua ile geti ya njia ya Mamire ambapo ikifunguliwa itatuongezea wafanyabiashara wengi na Manyara itafunguka mara 100 ya ile iliyoko leo. Kwa hiyo naomba mwambie Rais tunamshukuru sana. Lakini baada ya shukrani zetu tunaomba basi mwambie Rais kwa unyenyekevu mkubwa, ile uwanja wa nani, uwanja wa Manyara au kipaumbele. Na tunajua kweli ameshakubali kutoka. Sasa atufanyie wepesi kidogo tuweze kupata uwanja nani huduma ya ndege kwa haraka, kwa sababu kama tukipata huduma ya ndege tutapata watalii wengi, kwa hiyo Manyara itafunguka zaidi.
Lakini zaidi tuzingatie masoko yanahitaji nini, kwa mama watu wanataka nini, wanataka bidhaa gani. Hivyo vitu vitatu vitatuwezesha wafanyabiashara, wajasiriamali kuwa endelevu. Maana tumeona baadhi ya wajasiriamali au wafanyabiashara anaanzisha bidhaa moja kwa sababu hakufanya masoko ya kutosha, kesho anabadilika anaanza nyingine. Mwisho wa siku utakuta sasa haendelee, inakuwa kama mzunguko ambao hauna mwisho. Kwa hiyo mkiangalia hivi vitu ni muhimu sana. Hii ni kutokana na uwepo wa mabadiliko makubwa ya tabia nchi yanayosababishwa na shughuli za kibinadamu.